Ilikuwa imebakia tu masaa machache tuje kuzindua ufahamu ambao umeanzia Tanzania kwenda katika mataifa mengine. Hapa nimefuatana na makuhani ambao mnawaona wako upande ule. Kuna wanaotoka Kenya, kuna wanaotoka Zambia, kuna wanaotoka DRC, Uganda. Ina maana tayari mataifa ya nje wameshafika na hata wa Mozambiki tayari wameshafika. Ni mambo matatu tu tunataka kuongea na wananchi wa Dar es Salaam na wengine wote kwamba tunavyokuja kuzindua ufahamu huu sio mashindano na dini yoyote au dhehebu lolote au huduma yoyote, bali ni kuwaeleza upendeleo ambao Watanzania tumepewa, na hatukupewa sisi peke yetu, ni Watanzania wote. Sema tu wale ambao hawakuwa pale nilipo mimi walikuwa hawafahamu. Kwa hiyo tumependa wote wafahamu. Hilo jambo la kwanza, kwamba ufahamu huu unatuhusu sisi wote, hauhusu dhehebu moja au dini moja au kanisa moja. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hatukuja kufanya mashindano au kujionyesha, hapana. Wala hatukulipa kuja hapa kufanya show off yoyote, hapana. Ile tu tunatamani uelewa wa kila Mtanzania ajue kwamba yeye ni chanzo cha baraka kama tutakavyokuwa tunaeleza kesho. Lakini jambo la tatu, hatukuja kufanya crusade. Crusade maana yake unamlazimisha mtu akufuate kwa upanga. Hii sio crusade. Kwa hiyo natamani kila Mtanzania popote alipo kesho aje, ahudhurie, asikie jinsi ambavyo Mungu Baba amempendelea kuwa chanzo cha baraka kwa mataifa mengine. Maana kitabu kinasema unapowasha taa usiweke chini ya uvungu au chini ya meza, uiweke juu ya meza ili kila anayeingia ione. Tusizidiwe na wadudu ambao wakiona taa huwa wanakwenda pale wanakusanyika. Kwa hiyo naomba sana Watanzania wote. Ndio maana tumefanya kuanzia mchana saa 8 mpaka saa 11, lakini milango itakuwa wazi kuanzia asubuhi na kutakuwepo na uimbaji mzuri kabisa kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 8 kwa ajili ya wale watakaowahi. Naomba sana wote waje. Hili ni jambo la kila Mtanzania. Viongozi wote wamealikwa, dini zote zimealikwa, madhehebu yote yamealikwa, huduma binafsi zimealikwa bila ubaguzi wa aina yoyote. Kama utaona kadi mahali kama hii iliyoko nyuma yangu, ni kwa ajili tu ya wale ambao bila kumpatia kadi ofisini kwake au nyumbani kwake hawezi kujua kwamba hilo jambo linamhusu au hawezi kujua kwamba ameheshimiwa. Lakini vinginevyo milango ya uwanja huu iko wazi kwa ajili ya kila mmoja, maana hili swala kila Mtanzania. Kwa hiyo kwa kifupi nitaka tu niseme hayo. Karibuni wote. Ili mradi ni Mtanzania linakuhusu bila kubagua. Na kesho nitaeleza kwamba kila Mtanzania linamhusu, ajijue yeye ni chanzo cha baraka. Nitoe mfano tu, tulipokuwa tunakwenda Israel, Madina na Mecca kuhiji, kila aliyeko Israel, kila aliyeko Madina na Mecca, hata kama haendi kwenye nyumba ya ibada, alikuwa anajua sauti iliyopitia kwa Yesu na kwa Muhammad inamhusu. Sasa hii nayo inamhusu kila mmoja. Kwa hiyo wewe ni mwana mpira, wewe ni mwana michezo, wewe ni mwanamuziki, jambo hili linakuhusu. Ili mradi wewe ni Mtanzania. Mfano mzuri ni wale ambao walikuwa na bustani huko nyuma ambazo zimeandikwa katika kitabu, ambazo sasa hivi hazipo, bali sisi ndio tumepata hiyo neema na upendeleo mkubwa kuwa na bustani. Kila sera waliokuwa wanatunga ilikuwa inafanikiwa. Na wananchi wengi hasa wa Afrika, hata viongozi hawafahamu kwa nini, kwa mfano magharibi, kila sera wanayotunga hata kama sio nzuri tulikuwa tunaipenda hata sisi tulioko huko ambao sio wa kule magharibi. Ni kwa sababu tu walikuwa na bustani ambayo imeandikwa katika Ezekiel 28 na katika Mwanzo 2 na katika Mwanzo 13. Sasa hizo hazipo, ni sisi ndio tumependelewa. Kwa hiyo kwa kujibu moja kwa moja ni kwamba uchumi wa taifa hili utatisha, kwa sababu kila sera ambayo tutatunga lazima itekelezeke, kwa sababu moyo umebadilika. Nitaeleza vizuri kesho, lakini naomba tu ujue hili swala ni la kiuchumi, sio la kidini wala sio la kidhehebu, na ni la kimaendeleo kwa kila mmoja. Ndio maana natamani kila mmoja aje. Nisingependa kuwasemea kwa sababu hatujabagua, kwa sababu tuliwakaribisha wote na hakuna aliyesema hatakuja. Natamani nitamke tu kwamba wote waliopewa kadi hamna hata mmoja ametupigia simu kwamba hatakuja. Kwa hiyo viongozi wote watakuwepo, wananchi nao naomba waje. Mungu Baba ni wa majira. Ukisoma kitabu chake ni wa majira. Kila majira ina jambo lake. Ndivyo tunavyosoma katika kitabu kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo ni majira hii kwa sababu amependa mwenyewe. Anasema katika Isaya 40:28 kwamba katika Isaya 40 mstari wa 28 kwamba akili yake haichunguziki. Kwa hiyo amependa yeye iwe hivyo kwetu sisi. Ilikuwa ni vigumu sana kwenda mbali wakati hata sisi wenyewe hapa Tanzania ambapo sauti ilifikia hatujaja mbele ya Watanzania wote wakajua wana jambo jema lililoanzia hapo.
Kama nilivyotangulia kusema, kitabu kinasema ukiwasha taa usiweke chini ya uvungu. Sasa kwa sababu tayari tumeweka taa kwenye meza, basi tutakwenda kila mahali.
Gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.